Lakini mnajua kuna wengine sitaki kuwataja, kazi yao wakiulizwa, William Ruto amefanya Wakenya milioni 25 wawe na kadi ya matibabu, na tuna target kila Mkenya 55 million awe na kadi ya matibabu. Wanaulizwa, nyinyi mtafanya nini? Kwa sababu hii ndio Ruto anafanya. Wanasema one term. Alafu wanaulizwa, William Ruto anajengea mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo masoko ya kisasa ambayo yatawasaidia kufanya biashara mahali kuna heshima bila kupigwa na jua na mvua ama vumbi. Nyinyi mtafanya nini? Wanasema Ruto must go. Alafu wanaulizwa tena, William Ruto amesema kila familia ipate stima na ile pesa ya Embu County ambayo ilikuwa 580 million ya kuweka 6700 households iwekwe stima. Viongozi wa Embu wameenda pale, wamesukuma rais, imeongezwa imefika 1 billion ili kuweka 12,000 households na stima. Ya hapa Mbeere North ile Ruku alikuwa ametafuta akiwa mbunge ilikuwa 176 million. Sasa wamerudi pale, rais ameongeza itakuwa 350 million hapa Mbeere North. Pale Mbeere South ilikuwa 170 million, ile ilikuwa imetafutwa. Wameenda pale, rais ameongeza, hata Mbeere South itapata 350 million. Kwa hivyo mimi nataka wananchi tuchague sisi kama tutafuata hii njia ya kufanyia wananchi kazi ama ni maneno matupu ya watu ambao walipata nafasi lakini wakaitumia vibaya, wakadhani watakuwa kwa viti milele bila kujua hii kazi ni ya muda. Everybody is going to be a former leader. Hata rais atakuwa former, kila mtu. So the only difference is what you do when you have a responsibility. Na Rais Ruto na sisi zote tumesema ile masaa tuko nayo tutakazana na bidii ya mchwa. We will do the best we can to support the development of Kenya as long we are in office. Alafu sasa wengine walikuwa viti vikubwa hawakukanyanga hapa, hawakutukumbuka siku hiyo, hawakukumbuka Mbeere North siku hiyo. Leo hii wakati kazi imeisha, ndio wanakumbuka kuna mahali inaitwa Mbeere North. Waende wasiende? Waende wasiende? Wakanyange kubwa kubwa? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga.